Karibu sana mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo. Leo tuko katika mambo ya maliasili, na kama unavyojua huu ni mwisho wa mwaka. Tumekuja kuangalia namna gani hifadhi zetu hizi za taifa, kwa maana hifadhi ya taifa hai ya Ghuba ya Chwaka Jozani ambayo iko hapa, lakini pia hifadhi ya Masingini, namna gani zinapokea wageni kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka, lakini pia watu wanakuja kujifunza hapa. Leo Kutoka Sekta ya Kilimo itakuwa ni ya tofauti kidogo, na tunaangazia sekta hii ya maliasili kuweza kuona namna gani hifadhi hizi zimekuwa na tija zaidi. Nikukumbushe kipindi hiki kinaandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo Zanzibar kwa kushirikiana vizuri kabisa na Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Unapata kutazama elimu hii kwako wewe mkulima, mtu ambaye unajihusisha na swala zima la maliasili, mifugo, yote haya unayapata. Kama ilivyo kawaida kwetu, huwa tunaanza na dondoo na dondoo fupi unaenda kuzipata kuhusiana na swala zima la hifadhi hizi mbili, hususan Jozani pamoja na hifadhi ya Masingini. Alafu baadaye tukirejea hapa nitakuja nikueleze kina nani leo tuko nao. Mimi ni Johnson Daba na hii ni Kutoka Sekta ya Kilimo.
Hifadhi hii ina ukubwa wa hekta 566. Neno Masingini linatokana na galis. Nikasema galis ni eneo la ardhi ambalo limeingia chini na kuja juu kama mporomoko, kama korongo hivi. Sasa hayo yamo 35. Kutokana na maporomoko hayo au masingi hayo, ndiyo neno la Masingini likaibuka. Na hapa tulipo tupo katika muinuko wa juu kabisa katika kisiwa cha Zanzibar. Kutoka usawa wa bahari tuko mita 120. Umeelewana eh? Usawa wa bahari. Mkienda Jozani kule mko -0 kwa sababu mko chini kabisa ya bahari. Hapa mko juu. Ndo sehemu iliyoinuka kwa kisiwa cha Unguja ni eneo hili. Ukiona pale kwenye saini pale pana jina la mtu ameitwa Ashura. Huyu ni mwanamisitu, alifanya tafiti miaka hiyo iliyopita mingi sana, na trail ile ameianzisha yeye, na hiyo theory kwamba mvua ndio inasababisha mmomonyoko wa ardhi hapa pia ameitwa yeye. Kwa hiyo utaenda kuona huko huyo mdada, utaona na kitu alichokisema.
Karibuni katika msitu wetu wa hifadhi ya taifa ya Jozani na hifadhi hai. Kwa jina inaitwa Haidar Al-Makame. Kwa hiyo inakuwa ni guiding wa Jozani. Jozani ni moja kati ya vivutio vikubwa hapa Zanzibar kwa sababu ni moja ya kwamba ni unique of flora and fauna hii Jozani. Kwa hiyo neno Jozani litokana na mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Mwanjoza ambaye alikuwa anaishi karibuni na mikarafuu hapa Jozani kipindi cha mwaka 1920. Ili neno la Jozani ndo likipatikana kwa ajili ya huyu mzee alikuwa anaishi hapa. Kwa hiyo Jozani ni moja kati ya hifadhi kuu Zanzibar, sawa, ambayo imezinduliwa rasmi ni mwaka 2005. Ina ukubwa wa hekta zisizopungua 5,000 ambao ni sasa na kilomita 50 square. Sawa? Jozani tunasema kwamba it has a 25 global biodiversity hotspot Jumuiko hayo ni diverse numbers of wild animals, wakiwemo hawa Zanzibar Red Colobus Monkey, Kiswahili tunaita kimapunju, kwa kitaalam tunaita ni Piliocolobus kirkii. Sawa, Kiswahili tunaita ni kimapunju. Tunao jamii za paa kama Aedes duiker, huyu tunamwita ni nunga. Tunao blue duiker ambao ni chesi, lakini tunao vile vile ni suni. Lakini tunazo species nyingine kama wild pigs ambao ni nguruwe, kuna bush baby ambao tunao Zanzibar Galagos, lakini vile vile tunao squirrel kama red squirrel na grey squirrel. Tunao mongoose kama Slenger's mongoose na Zanzibar bushtail mongoose. Lakini vile vile tunazo elephant shrew ambao tuna photo the elephant shrew na Zenji elephant shrew. Kiswahili tunaita ni virodo au wengine mnaita ni vigombo. Sawa? Lakini vile vile tunao jamii za civet, ni ngawa. Tuna palm civet, Africa civet na Java civet. Tunao sisi tunaita ni ushundi ambao tunaita ni Zanzibar Cerf-Genet. Tukiendelea, hifadhi yetu imegawika katika section tatu kuu za matembezi. Msitu ambao tunaita ni Red Mahogany Forest au tunaita ni Groundwater Forest. Alafu vile vile tunao sehemu ya pili wa Zanzibar Red Colobus Monkey au kimapunju, na ni sehemu ya tatu ni kule mangrove ambao ni msitu wa mikoko. Sawa. Kama rais wetu Hussein Mwinyi anavyosisitiza kwamba tutunze mazingira. Kwa hiyo na mimi ninatoa kauli ya kwamba tutunzeni mazingira, tuhifadhini mazingira. Sawa eh? Tutapotunza mazingira basi itakuwa pekee umetunza ile haiba yote ya Zanzibar na hususan huu msitu wetu wa hifadhi ya taifa ya Jozani. Kwa hiyo ningelipenda kuwakaribisha tena kwa mara ya pili katika huu msitu wetu wa hifadhi ya taifa.
Na mtazamaji, kama nilivyokueleza mwanzo, umepata kutazama dondoo hizo fupi kuhusiana mwanzo umetazama kuhusiana na hifadhi hai ya maumbile ya Masingini, lakini pia umetazama pia dondoo fupi kuhusiana na hifadhi ya Jozani. Na hapa tuko Jozani kwenye daraja la Mikoko, na kikubwa tumekuja kutembea kidogo, na kipindi tunatembea tumepata ugeni wa watu wanaotunza mazingira. Hawa ni Botanic Garden, wanapatikana pale Migombani Mnara, ambao wao wamekuja kwa ajili ya kujifunza na tumejumuika nao katika kipindi chetu. Tuone wao mwisho wa mwaka wanakuja kujifunza nini hasa katika hifadhi zetu hizi. Dondoo zimekupa mwanga kidogo, lakini hapa ninaye kiongozi kutoka Botanic. Nitunze nikutunze, mti wangu uhai wangu. Kwa nini kwanza kauli mbiu hii ya kwenu? Karibu kwanza ujitambulishe.
Asante sana, mi naitwa Kombo Juma Maalim, ni katibu wa Botanic Garden iliyopo kule Migombani.
Nitunze mti wangu ni uhai, mti wangu uhai wangu. Kwa nini slogan hii? Kidogo huku tunatembea.
Kwa sababu ya hii slogan, kwanza kitu chochote ili kiendelee ni lazima upate kukitunza. Kwa hivyo sisi tuna deal na kuitunza Botanic Garden, lakini ukiachilia mbali Botanic Garden na kila kitu ambacho kinatuzunguka katika masuala ya kimazingira, hicho sisi tuna deal nacho kukitunza, hasa katika masuala ya mazingira.
Wizara ya Kilimo, eneo kubwa ni maliasili ambayo tunatumia kuhifadhi, kutunza misitu hii. Nyinyi mmekuwa watunzaji wa mazingira, ushirikiano wenu ukoje? Na tueleze pia kwa faida ya anayetutazama leo, mmekuja kujifunza nini hasa?
Sisi kama jumuiya tuna mashirikiano makubwa na Wizara ya Kilimo kupitia idara ya misitu, na ndo hata hii ziara yetu ya leo ambayo toka asubuhi tumeianza kule Masingini pamoja na hapa Jozani, ni mashirikiano mazuri yaliyopo baina ya sisi na idara ya misitu. Kwa hivyo lengo la kuja huku Jozani pamoja na Masingini Kwanza ni kuweza sisi kama tulivyosema tunajihusisha na masuala ya utunzaji wa mazingira, lakini tunaitunza bustani ya kihistoria hapa Tanzania, Zanzibar kiujumla, ya Botanic Garden. Kwa hivyo na sisi shughuli zetu ambazo tunazifanya ni za kuamua sisi wenyewe. Kwa hiyo licha ya kupata taaluma mbalimbali juu ya masuala ya mazingira, lakini leo tumeona tutoke kama wanajumuiya tuje katika hizi sehemu kuu kwa hapa Zanzibar kuja kuona zaidi, kwa sababu kutembea ni kusoma. Kwa hivyo tunaamini tumepata kujifunza mengi tokea kule Masingini na huku Jozani tayari tushajifunza vingi ambavyo tunakwenda kuviweka kule Botanic Garden na kuweza kuiboresha zaidi.
Kuna watu mwisho wa mwaka huu wanasumbuka, anaenda Kigoma, anaenda wapi kuzunguka, ili hali tu anatuambia bwana, sisi hatuna misitu, hatuna sehemu ya kukaa kupumzika. Hebu wathibitishie wewe ambaye umekuja kutembea huku.
Kwanza mimi mwenyewe sijaamini, na mimi pia sababu nina fikra nataka nasema niende labda Ngorongoro au Mikumi, lakini bwana sitoweza kwenda tena huko kwa sababu Masingini pamoja na Jozani vinanitosha kabisa. Yani sijaamini, ni sehemu nzuri ambazo zilizohifadhiwa vizuri, ambavyo vina kila sababu. Yani hapa mimi najihisi kama nipo labda paradise vile. Yani kuna kila sababu ya mtu kuja hapa. Ukija hapa kwanza utakuja kuongeza uchumi wa nchi katika kuchangia mapato ya serikali. Lakini la pili utapata kuona jinsi gani tunatakiwa sisi binadamu tuishi katika uhalisia huu ambao upo hapa Jozani na kule Masingini.
Nini hasa kikubwa ambacho mnaondoka nacho? Nyinyi mmejifunza, mnasema hiki tunakitumia hususan kwenye swala zima la utunzaji wa mazingira, lakini pia utunzaji wa miti kama mnavyosema, hii slogan yenu au kauli mbiu yenu inavyosema, mti wangu uhai wangu.
Ya kikubwa ambacho sisi tunaondoka nacho ni kwanza ni kuenda, sababu tulichokiona hapa sisi kule Botanic Garden tunakifanya, lakini tulikuwa hatukifanyi kiutaalamu zaidi. Kwa hapa tumepata maelezo zaidi ya kitaalamu, kwa tunakwenda kukisimamia ile elimu ambayo tumeiona huku, jinsi gani wenzetu hao walivyoweza kuitunza hii miti, kuihifadhi hii maliasili yetu. Kwa na sisi tunaenda kuiboresha zaidi. Lakini na lengine ni jinsi gani tunavyoona hizi jamii au wana vijiji ambao wamezunguka hizi hifadhi walivyopata hii elimu ya kuweza kushirikiana na mamlaka husika kutunza hii hifadhi. Kwa hivyo tumeona jinsi gani wanajamii wanavyofaidika kupitia hifadhi hizi. Kwa hivyo na sisi sababu tunakwenda kufanya mashirikiano na Wizara ya Utalii kule Botanic Garden. Kwa hivyo tumejifunza jinsi gani wanajamii wa huku wanavyoshirikiana hawa wa hifadhi ya Jozani ili kuweza kupata kipato wao wanajamii na serikali kupata kipato.
Mtazamaji wa kipindi cha Kutoka Sekta ya Kilimo namna hiyo, hawa ni watu ambao wamekuja kutembea leo, ni watunzaji wa mazingira Botanic Garden kwa ajili ya kuonyesha namna gani wao wanafaidika zaidi na misitu hii, lakini nia na madhumuni ni kuweza kujifunza. Kombo hapa ameeleza vizuri namna gani au kitu gani ambacho amekipata. Kama nilivyokuambia, leo tuko katika mambo ya maliasili katika kipindi hiki cha Kutoka Sekta ya Kilimo, na tunaangalia zaidi hifadhi zetu. Hifadhi ambayo tunaangazia ni hifadhi ya Masingini ambayo umepata kutazama kwenye dondoo, lakini sasa tuko hapa Jozani, na baadaye tukipata nafasi tutaenda kutazama kidogo mapango ambayo ni miongoni mwa mradi wa wanajamii, wao wanafanya nini, na tutapata pia nafasi ya kuweza kuzungumza nao kwa nafasi ya kipekee. Kombo, kabla sijaenda kuzungumza na mtu mwingine ambaye huenda ni mwanachama zaidi wa Botanic, nini hasa unatamani kuzungumza kwa wale wananchi ambao wanaona sisi hatuna sehemu ya kutembea, sisi hatuna kampeni maalum ambazo zinashajiisha, labda kumekuwa na kampeni ya upandaji wa mlima Kilimanjaro, tuna kampeni maalum kama sisi, twende tutembelee Jozani, twende tutembelee Masingini, unawaambia nini?
Ya kwanza mimi nichukue fursa hii kuiomba serikali izidi kuhamasisha watu au wananchi kuweza kuitambua hizi hifadhi zetu za Jozani, za Masingini, kwa sababu kama nilivyosema, mfano kama huku Zanzibar au wenzetu kule Tanzania bara wana mbuga za wanyama, wana mlima Kilimanjaro. Utakuta kuna kampeni nyingi za kuweza, kila siku kuna matukio kule, mara ya kupanda huyu mtu mashuhuri kenda kupanda mlima Kilimanjaro. Kwa hivyo kumbe na hapa Zanzibar kuna uwezekano hata wakuja huyo mtu mashuhuri yoyote na akaja akakuta vitu ambavyo hatovikuta sehemu nyingine yokote duniani isipokuwa huku labda Masingini au Jozani. Kwa hivyo la kwanza upande wa serikali, lakini upande wa wananchi, kwanza tujenge utamaduni wa kutoka toka, hasa hizi kipindi cha sikukuu labda za mwisho wa mwaka, kutoka na familia zetu na watoto wetu. Kwanza itaweza kuwajenga watu jinsi gani tunatakiwa tulinde mazingira yetu. Kwa hivyo mimi niwahamasishe wananchi wenzangu wa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla, tutembeleeni hii misitu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinatufunza, na hii ndio ufahari wa nchi yetu hii ya Zanzibar. Vile vile tutapata kuona ni jinsi gani Mwenyezi Mungu ameweza kutubarikia kutupa hizi neema za kuwa na hii misitu.
Tuko kwenye daraja la mikoko takriban mita 200 daraja hili urefu wake. Kama unavyotazama pembeni ni mikoko. Kombo ametueleza vizuri kabisa. Nikumbushe hichi ni kipindi cha kutoka sekta ya kilimo, na leo nimekwambia Botanic wametembelea hapa. Niko na miongoni mwa wadau mwanachama kutoka pale Botanic. Salamu alaikum.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri, alhamdulillah.
Uzima upo? Mara ya ngapi wewe kutembelea hifadhi zako, amini hifadhi zetu hizi za taifa hapa nyumbani Zanzibar?
Ndo kwanza mara ya kwanza.
Nini ambacho umejifunza kwa mara yako ya kwanza?
Mmejifunza vitu vingi tu kama miti, mmejifunza kuhusu msitu.
Huko nyuma ulikaa ukawaza tunaweza kuwa na maeneo mazuri namna hii ya kutembea, au ulikuwa tu unasema sisi wenyewe sidhani kama tuna misitu, kwanza tu kisiwa chetu ni kidogo
Nimesha najua kama tunayo misitu, lakini ndo sijawahi kutembelea.
kutembelea? Na leo furaha yako kubwa hapa, nini hasa umekipenda kwenye ziara hii?
Nimependa kwanza daraja, nimependa kima, nimeupenda pia wote msitu wote wote wote.
Na wewe sasa hivi utakuwa balozi mzuri kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wengine waweze.
Kwa jamii nzima nitaenda kuhamasisha kama msitu upo mzuri, watembelee tu.
Ukipewa nafasi ya kuishauri wizara husika ambayo inasimamia masuala ya maliasili ambayo ni Wizara ya Kilimo, nini unatamani waongeze katika vivutio vyetu hivi ili watu wengi hususan wazawa wavutike zaidi kuja hapa?
Waboreshe vitu vingi tu, waboreshe manake kama kuna nini yale makobe kama hivyo, samaki wawepo, waendelee kuboresha tu.
Kwa hiyo vivutio viweze kuongezeka.
Viongezeke na watalii waje mara kwa mara.
Asante sana, mimi nikushukuru sana.
Haya, asante na nyinyi.
Na mtazamaji, ndivyo hivyo kipindi cha kutoka sekta ya kilimo leo tuko hapa Jozani. Moja ya mambo mazuri zaidi ni kuona watu wanapata elimu hapa, na kama unavyotazama huyu ni mtaalam kutoka hapa hifadhi hii hai ya taifa ya Jozani, Huba ya Chwaka, anaendelea kutoa elimu kwa baadhi ya wanachama wa Botanic Garden ambao wamefika hapa. Na sisi kama kutoka sekta ya kilimo leo tunazungumzia masuala mazima ya maliasili. Tukitoka hapa tutakupeleka kwenye pango ambalo ni miongoni mwa miradi ya wanajamii, na pale tutazungumza na muhusika wa mradi huo kidogo, lakini pia utapata kutazama swala zima la nini ambacho kinaendelea pale. Mimi ni Johnson Daba na hii ni kutoka sekta ya kilimo. Nikukumbushe tu usitoke kwenye TV yako, bado tuko hapa. Na mtazamaji, baada ya kutoka Jozani pale kwenye daraja la mikoko, tumekuja hapa maeneo ya Pange Juu. Huu ni miongoni mwa mradi wa wanajamii ambapo Wao wanaendeleza hapa hususan kwenye swala zima la kulinda hifadhi hii ya pango hili la maeneo haya ya Pange Juu. Ninaye mtaalamu hapa Awesu, yeye atatueleza zaidi kuhusiana na pango hili. Karibu sana, utueleze kuhusiana na pango hili. Kwanza tuanze kwa kujitambulisha, kisha utueleze.
Kwa jina anaitwa Awesu Shaba Ramadhani, ni mwanakijiji wa Shehia Kitogani, mjumbe kamati hii ya hifadhi ya mazingira ya Shehia Kitogani.
Tueleze kuhusiana na pango hili la Pange Juu, nini hasa cha utofauti?
Pango hili chanzo chake ni uhifadhi wa rasilimali za misitu. Unapohifadhi rasilimali za misitu ni pamoja na maji. Bila kuwepo msitu maji itakuwa mashaka, na ndio chanzo hasara kubwa inatukuta Zanzibar. Kama Masingina tumeharibu vyanzo vya maji, sasa maji yanapata tabu mjini, mkoa mjini mzima. Kwa hiyo sisi hapa tuliona mapema hilo, kwa hiyo tunahifadhi misitu yetu, tunahifadhi pango letu pamoja na maji. Na hivi sasa maji haya yanatumika kwa ajili ya matumizi ya majumbani, na zaidi ya ekari 10 wanajamii wanalima vilimo vya mboga mboga na wanapata fedha kutokana na huduma kutokana na maji haya, na wameajiri zaidi ya vijana wasiopungua 20. Kwa hivyo kwetu sisi ni faraja, vijana 20 hao hawatakwenda tena kuharibu msitu wetu.
Utofauti wa pango hili la hapa maeneo ya Pange Juu na maeneo mengine ni nini hasa ambacho mnaweza mkajivunia mkasema kweli sisi tuko tofauti?
Na tofauti iko na mapango mengi yana maji, na mapango mengi katika wilaya ya Kusini kuna mapango mengi, lakini bado hawajashughulikia kufanya kama ni kitega uchumi. Kama mfano hapa zamani ilikuwa hufiki moja kwa moja hapa. Unakuja ukifika katikati unasimama, unakwenda katikati unasimama, utakuta watu wanakuja kuteka maji. Enzi hizo wana mitungi, utakuta mitungi imevunjika na ipo hapa mitungi imevunjika. Lakini sisi tukasema hii tu bado tuiweke rasilimali, wanapokuja watu waje waone. Lakini baada ya kuona hali ile, tukajenga chanja hii, tukazidi kufukua maji yale, msitu umeimarika na maji yamekuwa mengi.
Na huu mmepanga sasa kuendeleza kama mradi rasmi. Tofauti na maji, nimeona kuna hizi features mbalimbali za kijiografia, nimeona feature ambazo wanafunzi wakija hapa wanaweza wakasoma zaidi, wale ambao wana base sana kwenye masuala ya physical geography na mambo mengine. Lakini kivutio kingine ambacho kiko ndani ni nini hasa?
Mbali na hayo ulioeleza, pia mna kivutio cha popo. Popo wengi sana wamo, na popo wale sasa hivi jamii hata yale mavi wanayokunywa wanatumia kama mbolea, na mbolea hiyo ni inazalisha zaidi kuliko hizi mbolea zetu za ng'ombe au za viwandani. Kwa hivyo hapa wanafunzi jana tu waliondoka skuli, waliokuja skuli ya Gamba na Kilombero, wakaja hapa kutwa nzima wanajifunza. Kila mtu mwanafunzi na buku lake anaandika, mwalimu wake ameangalia, wameona jinsi gani aina za miti zilivyo, na miti mingine walikuwa hawajaiona hapa wameiona, na kwa kweli hakutosheka, na alisema atarudi tena kama wao wanafunzi.
Na tuna changamoto sana ya kuhifadhi hususan kwenye mapango haya. Nyinyi sasa kama jumuiya, kama kikundi, mnakuja na mkakati gani madhubuti ambao na utahakikisha mali asili hii haipotei ya hifadhi hii ya mapango?
Sisi tulianza mkakati mapema wa kwanza kuelimisha wakati wa mradi wa HIMA na idara ya misitu walikuwa wanatuhamasisha. Tuliona kama hili haliwezekani, lakini baadaye watu kushiba ile elimu na jamii kuhusishwa, sasa hili tunasema limewezekana. Ni kikubwa ni ushirikishwaji na ushiriki wa wananchi. Kwa hivyo hapa wananchi wameshiriki. Ukiingia huku ukitoka na mzigo wa kuni lazima watajua umeupata wapi. Kwa hiyo wale jamii wenyewe wamehamasishwa, wakahamasika na tukaweza kufanya hatua kama hii.
Na mtu ukiingia hapa unatoka upande wa pili,
Iko sehemu njia unatoka, unaingia unatokea upande wa pili.
masharti mazito.
Hakuna masharti mazito. Isipokuwa ni kwenye mapango tu lazima vizingiti vitakuwemo. Huku mwanzo tusha kutengeneza, kule bado hatuja kutengeneza kwa mara njia rafiki. Lakini Mungu akijali tutafanya kwa njia rafiki.
Nini unamwambia mtazamaji sasa anayetutazama aweze kufika hapa? Hebu mpe akiwa anatoka mjini, wapi pango hili lipo?
Kwa watazamaji tunaambia Zanzibar ina mambo mengi, ina utalii mwingi, lakini bado nafikiria tunaojua utalii wa Zanzibar kujenga hoteli kubwa, mtu akalale pale vibustani, lakini tuonyeshe rasilimali zilizokuwemo. Rasilimali iliyokuwepo hapa, kila mtu akiona anasema da, atajiuliza vipi na tutaweza kuhifadhi ule msitu wetu. Kwa hiyo sisi tunaambia wanafunzi, wanajamii wote wa Zanzibar. Hivi leo ilikuwa mmoja ametoka Tanzania bara alitaka kuja, lakini alikuwa hana usafiri wa kufika huku. Kwa hivyo na alikuwa na mzungu wake anataka kutembezwa.
Kwa hivyo tunawaambia wananchi watembelee katika vyanzio vyetu vya Zanzibar, na hivi vitakuwa wakati wa kupanga bei, zitapangwa bei za Kizanzibari. Za mzungu ile nyingine atafidia yule mzungu, lakini sisi tutapanga bei za Kimzanzibari.
Mtu akitaka kuja anatoka mjini, muelekeze direction.
Sasa mtu akitaka kuja hapa, akifika Kitogani tu, akiuliza kwa sheha, akisema nataka kupelekwa Pange Juu, hata kama sheha hayupo atamtoa mtu ambaye anaenda kufuatana na wapeleke wageni. Na kwa hivi sasa hivi tuna matayarisho, bado niko free. Itapofika wakati wa kutoa fedha itabidi fedha, lakini kwa sasa hivi tunatoa wito waje waanze kuona. Tukishamaliza harakati zetu, wakati huo anaingia kwa fedha na mambo pia yatabadilika. Tunategemea hata duka la soda zile zinauzwa humu zisiwe ndani ya friji, tunaziweka zinapata baria kwenye pango.
Bwana bwana, asante sana.
Asante.
Namna hiyo mambo ya kutunza maliasili zetu, na leo kutoka sekta ya kilimo tulikuwa tunaangazia swala zima la maliasili. Tumeanzia Masingini. Masingini tumepata kukutana na watunza mazingira kutoka Botaniki, tukaungana nao, tumekuja nao Jozani, hatimaye tumetamatisha hapa katika pango hili. Unatazama kipindi cha kutoka sekta ya kilimo ambacho kimeandaliwa na Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo kwa kushirikiana vizuri kabisa na shirika la utangazaji Zanzibar ZBC. Wewe unapata kututazama hapo leo Jumatano, lakini marejeo ni Jumamosi. Mimi nikwambie sina cha ziada. Hebu njoo utembee katika vivutio vyetu mwisho wa mwaka huu jamani. Unakaa nyumbani unatafuta nini? Na Wizara ya Kilimo kupitia idara yake ya Maliasili na masuala ya misitu wanazo hifadhi ambazo wanashirikiana pia na wadau wengine, wanajamii, kukuonyesha namna gani unaweza ukaja ukaburudika bila hata ya kusafiri. Weekend yako naimalizia huku kwa kujifunza na kuona vivutio mbalimbali. Hii ni kutoka sekta ya kilimo. Mimi ni Johnson Daba, nikushukuru kwa leo, lakini shukrani kwa Wizara ya Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo ambao wao wameandaa kipindi hiki ambacho unakitazama kwa kushirikiana na shirika hili la utangazaji Zanzibar ZBC. Kwa heri hadi Jumatano nyingine.
Mti wangu, uhai wangu, tumerisi, turithishe.